Na mtazamaji, tukiachana na hayo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, moja kwa moja hadi kaunti ya Busia ambapo gavana wa kaunti hiyo Dr. Paul Otuoma amewapa likizo ya lazima katibu wa serikali ya kaunti hiyo Nicodemus Mulaku, mawaziri pamoja na maafisa wakuu wote katika serikali ya kaunti hiyo. Robert Malala kutoka kaunti ya Busia ametuandalia taarifa hiyo.
Akiongea mjini Busia, Dr. Otuoma amesema kuwa amelazimika kuchukua hatua hiyo kutokana na hali ya maafisa hao kuonyesha dalili ya kutoafikia yale ambayo serikali yake imenuia kutekeleza kwa kipindi cha siku 100 za kwanza.
I want to announce here today that I'm sending the county secretary, all CECs members, and all CEOs, that is chief officers, are hereby sent on compulsory leave with immediate effect, pending any action by any prescribed law. You are aware that I had earlier communicated to you about the RRI initiative for the next 100 days, and we have promised the people of Busia on what we need to deliver on 100 days. Send those respective officers, the CECs and CEOs, on compulsory leave. They should hand over their responsibilities to the respective directors as they are going to be informed of those particular departments.
Aidha, Gavana Otuoma amewateua maafisa ambao watahudumu kama wenyekiti katika kamati hiyo kuongoza idara mbalimbali ili kuafikia malengo yake. Maafisa hao naibu wake Arthur Odera ambaye atahudumu kama mwenyekiti wa masuala ya fedha, uchumi, mipango na teknolojia, na aliyekuwa mbunge Butula Michael Onyura ambaye atahudumu kwenye idara ya huduma kwa umma, uongozi na masuala ya kisheria. Wengine ni Dr. Olago Onubi ambaye atasimamia sekta ya afya, elimu, miundo msingi na masuala ya kijamii, kisha Patrick Sanya akipewa idara ya kilimo, maji na biashara, huku Timothy Odende akipewa jukumu kama katibu wa kamati hizo.
Therefore, I also want to appoint His Excellency Arthur Odera to chair the Task Force Committee on Finance, Economic Planning and ICT Subcommittee. He'll be appointing Honorable Michael Onyura to chair the Committee on Public Service Management, Governance, Legal Affairs and Administration. Dr. Olago Onubi to chair the Health, Education, Infrastructure and Social Subcommittee. Patrick Sanya Odame to chair the Agriculture, Water and Trade Committee. The secretary to those committees will be Timothy Odede, who is an officer in my office.
Huku hayo yakijiri, aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Busia kupitia kwa chama cha ANC John Sakwa Bunyasi amewasilisha kesi katika mahakama ya Busia ya kupinga ushindi wa gavana Paul Otuoma kwa kile amekitaja kama kutilia shaka uhusiano wa Dr. Otuoma na maafisa wa IEBC.
Kutana na matokeo ya kura ya ugavana iliyoandaliwa tarehe 9 mwezi wa 8, mimi sikuridhika na matokeo, nikaamua kwamba ni heri niwe na petition kwa sababu haikuendelea vizuri. Kulikuwa na vitu vingi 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 sana ambavyo havikuwa vya halali. Na petition imesha wekwa ndani kwa judiciary. Tutangoja yanayofuata. Kuna steps fulani ambazo nadhani judiciary itafuata. Kuwa na uhusiano ambao haukuwa mwema kati ya sasa ni gavana na wasimamizi wa kura wa IEBC.
Hata hivyo, Gavana Otuoma ameelezea kutobabaishwa na usemi wa Bunyasi na kusema kuwa yuko tayari kukabiliana na kesi hiyo mahakamani.
Akiona labda kuna jambo limemkera, si kotini, lazima ni haki ya kila Mkenya kwenda kotini. So hiyo tutakabiliana nayo kivile, lakini kwa sasa sisi tunaendelea kuwahudumia watu wa Busia.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kutoka kaunti